Yes, bana, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Bwana, leo nipo Kariakoo kwa Wanyamwezi huku, wajanja wote wapo huku town. Bana, leo nimeona nitembelee sehemu moja inaitwa JCW. Bana, ninaye mtaalam sana, ataongea mambo mengi sana. Bana bro, inakuwaje?
Kama kawa bro, naambia niko fresh.
Uko poa bro? Bana, tukujue kwa majina gani?
Mimi jina langu naitwa Harub Said Suleiman, lakini jina la mtaani wengi wananiita BATA BOY.
Wanasema watu harakati zimekuwa ngumu.
Unajua kila kitu ni uwezo tu wa kufikiri na mtu mwenyewe jinsi alivyojiweka kimisingi ya kimaisha. Unajua hakuna riski ya halali ambayo inakuwa kirahisi.
Ndio.
Kwa hiyo ili uendeleze katika misingi yako sahihi ya kila siku, inabidi ujitoe, ujitume, na kadri unavyojituma mafanikio yanakuwa hayaji kirahisi kama mtu anavyohisi. Mafanikio yote lazima anazaliwa chuki, maneno, vitu vingi tu. Lakini end of the day una focus kile ambacho wewe unakihitaji kiwepo mbele yako. Kwa hiyo
Tumeona sasa hivi vijana wengi sana wanajituma. Hii imesababishwa na nini hasa?
mimi nafikiri ni mifumo tu ya kimaisha ambayo tumekuwa nayo. Sisi tumetoka katika mazingira ya kimaskini sana. Kwa hiyo wazazi wetu kipindi tunasoma, sisi hatukusoma shule za macho matatu bro. Sisi tumesoma shule zile ambazo unawekewa container hindi, mihogo, unaenda nyumbani ukirudi uelewi. Kwa hiyo hata unapokuwa unakuwa katika hali ya kufanya tunasema exercise. Kwa hiyo tunakuwa katika maisha ambayo tushayazoea. Kwa hiyo end of the day unajikuza katika maisha magumu mpaka unakuja kupata akili zako, unakabidhiwa maisha yako. Ndio maana tunasema unaweza kukabidhiwa jezi na mchezo hujauelewa, lakini end of the day michezo ikaeleweka tu mbele kwa mbele. Ndio maana hadi leo tunapambana na hatuchoki. Mwenyezi Mungu anavyotupangia basi sisi tunakubaliana nazo riski zetu ambavyo vile tumepangiwa brother.
Na unaamini nini katika elimu?
Naamini elimu ni ufumbuzi, lakini kuna watu ambao hawana elimu na wameweza. Tunasema usilalamike una viatu. Kuna watu hawana hata miguu na hawalalamiki pia, wanachukulia kitu easy tu. Kwa hiyo elimu ni ufumbuzi. Unaweza ukawa na elimu na vile vile ukakaa kwenye jiwe, lakini unaweza ukawa hauna elimu na pia ukawa mfano na role model kwa watu ambao wenye elimu. Kwa hiyo mimi naamini katika elimu ni ufumbuzi. Simaanishi kwamba watu wasisome, no, lakini naamini elimu ni ufumbuzi katika maisha yako, ambao kuna vitu vingi vitakupita, vingine vitakuwa huvijui kama hauna elimu, lakini kuna vitu utavijua kama pia unayo elimu vile vile. Sababu maisha hayataki elimu sana. Maisha ni akili yako ambayo wewe unavyoituma. Kuna watu wana elimu wewe mwenyewe unawajua kibao, unakutana nao mtaani. Na kuna watu hawana elimu leo hii wanakuwa ni mifano kwetu pia.
Na katika kazi zako hizi ambazo unazifanya au tuseme harakati zako, kitu gani cha muhimu ambacho huwa unazingatia sana?
Katika harakati za kila siku mimi naamini kwamba ni kujimaintain tu maisha yangu, kutokuwa na tamaa, kutamani vitu ambavyo siko navyo kwa wakati ule, na maisha mengine ambayo ya kuyahisi kwa mtu.
Yeah.
Siwezi kumfuatilia mtu kati maisha yangu mwenyewe bado yapo katika mikono ya watu. Kwa hiyo ukijichunga kuwa na tamaa, ukaamini wapi ulipotoka, wapi ulipo na wapi unataka kuenda, basi maisha yako yanaweza akawa sahihi pia hata kwa watu wengine wakikutazama pia.
Bro, umeoa?
Hapana, sijaoa.
Bado hujaoa?
Yeah, sijaoa.
Unaona kwa nini vijana wengi sasa hivi wanasema ngoja mimi nipambane kwanza? Yaani in short kwamba yaani sasa hivi wamekuwa hawafocus sana kwenye kuoa. Ili kwa upande wako wewe unaweza ukazungumziaje hapo?
Mimi nafikiri kuoa ni kuwa tayari tu. Unapokuwa tayari na unapokuwa mkubwa, hakuna mtu atakayekupigia ngoma kukwambia kuwa umekuwa. Majukumu tu mwenyewe atakwambia bana, sasa hivi umeshakuwa mkubwa tayari. Kwa hiyo ukishakuwa kuoa mwenyewe uko tayari, hata kesho unaweza kuoa. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi siwezi kukuona wewe umeoa nikakufuata wewe kwa sababu umeoa. Mimi naangalia utayari yangu vipi, malengo yangu ambayo nimekusudia kuyaweka kwa sasa vipi, yako fresh. Yakiwa fresh, kwa nini tusioe wakati tuko marijali na mimi ni Muislamu, dini yangu inaniruhusu nifanye hivyo. Kwa hiyo mimi naamini wakati ukifika nikiwa tayari, basi kila kitu kitakuwa sahihi bro.
Turudi kwenye upande wa mabifu, tumeona wasanii wakubwa sio Bongo Flava tu na kwenye movie pia kumekuwa na mabifu makubwa sana, kurushiana vijembe, mara huyu leo kafanya hivi. Kwa upande wako wewe unaonaje?
Mimi nafikiri ni utambuzi. Natoa mfano, wenzetu wa Nigeria wanasukuma mziki wao kwa sababu ya sound zao na jinsi ambavyo tunavyosikia melody tofauti katika mziki. Mmoja anapokuwa yuko juu inabidi tukubali mwenzetu mmoja yuko juu tumsupport. Lakini je, vipi tutampandisha ambaye wa chini? Ni lazima tutengeneze compare. Yaani kwamba huyu na huyu hawapo sawa. Hizo ni lugha za kibiashara. I don't know, siwezi kujua kwamba labda wao hawako sawa, lakini inawezekana wao wakiwa hawako sawa wanatengeneza mkwanja mrefu kuliko ambavyo sisi tunavyofikiria. Kwa hiyo sanaa kama sanaa, hizo ni changamoto zipo na watu wanazitengeneza tu, si wenyewe Tanzania ndo tunatengeneza kwa hivyo, lakini mimi siamini sana katika hivyo vitu. Mimi naamini kwamba kazi nzuri kama nilivyoongea mwanzo. Mimi nakupa mfano.
Umesema kwamba unaamini katika kusapotiana.
Naamini sana kwenye kusapotiana. Nakupa mfano, ukiangalia hata wa Nigeria Ukiangalia albamu ya Davido, ukiangalia albamu ya Davido kaposti Wizkid, ukiangalia albamu ya Wizkid kaposti Davido, albamu ya Burna Boy, wanasapotiana.
Yeah.
Tofauti zipo katika riski. Yaani katika riski yoyote maneno tofauti na nini zipo. Kila mmoja anataka kuwa namba moja. Na shida sio kuwa namba moja, shida kuimaintain namba moja kuzidi kuwa ya kwako. Kwa hiyo hii ni nafasi ambayo watu wanagombania. Kwa mziki wako au sanaa yako ndio itakufanya wewe kufika kule. Kwa hiyo unavyosupport vitu vizuri, basi sanaa pia inakuwa. Kwa hiyo Watanzania tukiwa njia moja, tukijiweka kwa sahihi, basi tunaweza tukafanikiwa, kwa sababu lengo ni kusukuma nchi yetu, kuitangaza kwa ujumla na kuwa nchi ambayo ya mafanikio. Kila mmoja ajue bwana, da Tanzania kweli imezaa mtu fulani, leo hii kabeba bendera yetu, Tanzania kweli imekuwa hivi. Kwa hiyo hicho ndo tunachotaka kuona. Hataki kuona bifu ambazo huyu kamzungumza huyu, huyu kamzungumza huyu. Hatuwezi kuenda. Mafanikio hayaji kirahisi. Tukamate mkono mmoja ambao tunahisi huyu ni sahihi, lakini wa pili pia tukiamini kwamba atapanda kupitia yule. Kwa hiyo hizi bifu sio big issue. Yaani kwa sisi ambao tuko mtaani tunaona kabisa kwenye mitandao nini na nini, ukaongea hichi naongea hichi. Alafu end of the day tengenezeni bifu ambazo zitatengeneza hela, ndio bifu ambazo zinatakiwa zifanyike kuliko kutengeneza bifu ambayo kesho italeta madhara kwa yule underground anaokuwa atajitenga kwa kwenye timu. Sasa leo hii kumetengenezwa timu, mtu fulani akimposti huyu, huyu amposti. Mtu fulani akimposti huyu amposti. Sasa what is going to do, man? Hatufanyi kitu, tutakuwa tunabomoa, tujenge. Kwa hiyo tuache hizo bifu ambazo hazina mpango.
Ya, kwa mfano kama sasa hivi Diamond Platnumz anatuwakilisha vyema kwenye tuzo za BET na tumeona wasanii wengine wakubwa tu hawaja, yani tuseme kwamba hawaja post katika platform zao kubwa. Kwa upande wako unaweza ukazungumza nini hivyo?
Mimi sitaki kuingia in deep sana kwenye hivyo vitu kwa sababu ni mtu ambavyo si so mimi napenda mziki tu mzuri. Diamond ni the bro, HARMONIZE ni bro na pia ni mteja wetu mzuri tu, anakuja maduka yetu mengine. Kwa hiyo sitaki kuingia sana in deep, umeelewa? Lakini kimziki mimi nafikiria kama yeye kachaguliwa Diamond kwenda katika kuwania, tumsupport mshikaji. Akifanikiwa yeye amefanikiwa Tanzania, kwa sababu lengo na mazumuni kuleta ile tunzo nyumbani. Akichaguliwa HARMONIZE, tumsupport HARMONIZE ili afike lengo lake, naye atuletee tunzo nyumbani, atuwekee respect kule, umeelewa? Akichaguliwa ALIKIBA, tumsupport ALIKIBA. Hilo ndo lengo. Lakini tukianza kuweka matabaka leo hii tukisema labda HARMONIZE amposti Diamond, sijui kibiashara labda inaweza ikawa inamfunga HARMONIZE kibiashara, kwa sababu yeye pia ni mwanamuziki, umeelewa? Hawezi nataka nikwambie kitu kimoja, mtu yeyote hawezi kukusifia cha kwako kama bora, kwa sababu cha kwake kitashindwa kuonekana kwa kutokana na wewe na yeye mnafanya kazi moja. Kwa akisifia cha kwako, kesho kitakuwa cha kwake kidhaifu. Lakini leo hii ndio maana nakwambia, umeona mfano wa Nigeria wenzetu. Nani yule Wizkid katoa album, kasapoti, Davido kaposti, wanaishi mabifu ya kipesa. Kwa hiyo tuache hivyo vitu ambavyo vipo, tuangalie focus yetu ya mbele. Je, Diamond akirudi na tunzo, tunzo itaenda kuwa ya kwake au italeta respect ya nchi? Je, HARMONIZE akirudi na tunzo, tunzo itakuwa ya kwake au itaenda kuleta respect ya nchi? ALIKIBA akirudi na tunzo, tunzo itakuwa ya kwake, itaenda kuleta respect ya nchi. Kwa hiyo tukiacha tofauti zetu na tukawa kitu kimoja, leo tumsupport Diamond, kesho tumtafute HARMONIZE, kesho tumsupport ALIKIBA. Huo ndo mziki. Umeelewa? Mafanikio hayaji kama mtu anavyofikiria. Lakini leo tukianza kujenga timu, tunamshambulia mtu mmoja, mara huyu tunamshambulia hivi, hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo katika maisha haipo hivyo, hatuwezi kuwa sawa, lakini mapungufu yapo, ila tuache hizo tofauti kama Watanzania. Mimi naamini tutafanikiwa kwa sababu mziki ni uhuru wa kila mtu. Hata wewe unaweza kufanya mziki na ukakulipa, hata mimi naweza nikafanya mziki na ukanilipa. Na ndio maana hata mwanzo nikakwambia mimi nilikuwa nafanya movie nika stop kidogo kwa sababu niliona maslahi ya kule kidogo ni madogo kuliko ya huku. Kwa hiyo tuache tofauti kidogo, tupeleke mziki wetu juu ili na sisi tukamate namba moja kama wenzetu.
Na ukiangalia sasa hivi HARMONIZE alisikika kwenye interview fulani hivi anasema kwamba tuache kushindanisha wasanii hapa Tanzania, yani wa ndani ya Tanzania, tuanze kushindanisha wasanii na level za nje. Kwa upande wako wewe unazungumziaje hapo? HARMONIZE yuko sahihi kwamba tushindanishe wasanii wetu wa Tanzania na wasanii wengine wa nchi za nje au vipi hapo?
Hayo ni maono yake, siwezi kuyaingilia kwa sababu kila mtu anakiangalia kile kitu ambacho kwake kiko sahihi. Na HARMONIZE ni msanii mkubwa, of course, labda kaongea hivyo, ana focus zake kaziona, kwa sababu labda kaona mziki wetu hapa hapa kila siku tunashindana sisi kwa sisi haukui. Sasa ili ukue mziki lazima tuangalie wenzetu wanafanya kitu gani. Leo hii ukimshindanisha HARMONIZE na Lil Baby watu wataona vichekesho, lakini mwisho wa siku Inaweza ikawa kubwa zaidi ya vile ambavyo tumefikiria. Hatuwezi kusema labda HARMONIZE anaweza kumpita Lil Baby kwa nini na nini, lakini hata ile pia inaweza kumpa nguvu na moyo. Ah, HARMONIZE bwana anashindana na Lil Baby, au leo ALIKIBA anashindana sijui na Lil Wayne. Sasa kwa hiyo hayo ni maono yake, siwezi kuyapinga, na yule ni bro ambaye katangulia kwenye vitu vingi vya muziki, ambapo sisi tumemuona mpaka anatoka, kwa sababu sisi tulikuwa tunafuatilia hiyo timu mpaka kafikia pale, tunaona jitihada zake. Ni mshikaji anafanya mziki mzuri, anajitahidi, anaimba. Kwa hiyo ni mawazo mazuri aliyoyatoa, kwa hiyo siwezi kuyapinga mawazo yake, ila naamini kwamba kila kitu kina sababu. Kaongea hiyo kwa sababu yake, na tusipinge mawazo ya mtu, kwa sababu kila mtu anaongea kile ambacho anahisi anaongea, kisitoke tu katika maadili ya dini zetu na katika maadili ya nchi yetu. Yeah.
Ya, uko vizuri sana brother. Sasa kuna kitu fulani ambacho chingine huwa wanajiuliza sana kwa upande wa tasnia yetu ya sanaa. Je, kitu gani ambacho huwa kinaleta haya mabifu? Ni mashabiki wenyewe au wasanii wenyewe?
Ndio maana awali nikasema tunaweza tukafikiria sisi watu wana beef, kumbe wanatengeneza biashara na pesa. Kwa hiyo kwa sisi akili finyu ambazo tuko nazo, tukaona labda wao wana mabifu, lakini wao wakikutana wako happy tu kabisa. Na sisi kiupande wetu kama wananchi tukijitambua tunalolifanya basi itakuwa sahihi. Ndio maana akasema mimi mitandao siitumii sana kuangalia vile vitu ambavyo havina impact kwangu. Mimi natumia kuangalia vitu ambavyo vina impact. Lakini kwa sisi kama sisi wengine ambao hatupendi hivyo vitu, mimi napenda tu kuangalia baadaye kuviacha, kwa sababu ni vitu ambavyo havina impact yote katika maisha yangu. Ni vitu ambavyo vingine naweza kuangalia nikajifunza, lakini kuna vingine naweza kuviangalia nikaviacha. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi napenda kutumia hiyo ma social media kwa sababu ya kutangaza biashara na kuangalia vitu vingine ni burudani tu ambazo zipo kila siku. Vitu vikivuma tunavichungulia, ah, kumbe hivi vimekuwa hivi, tunaviacha. Lakini focus zetu sisi wengine tushaingia kwenye nguo. Tunachungulia bwana, leo dunia imefanya kitu gani, nani kavaa Celine, nani kavaa LV, nani kavaa sijui Louis Vuitton, sijui nani kavaa Kenzo. Tunachungulia vitu kibao. Kwa hivyo vitu ni vitu ambavyo vya umuhimu ambavyo vinakuendeshea maisha yako kila siku. Au sio? Yaani mtu bwana leo nimeona JCW imepostiwa sehemu fulani, tunajisikia humble na kuwa happy sana kwa sababu leo kampuni yetu imekuwa kubwa. Bwana tumemwona Marioo ana support sana JCW, jana tumemwona nani anafanya hivyo na hivyo. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo vya msingi kwangu mimi ndo ninavyoviangalia. Lakini panapotakiwa kusapotiwa Diamond inabidi asapotiwe kama Mtanzania, mimi ni mzalendo na nchi yangu. Kama anapotakiwa kusapotiwa HARMONIZE inabidi asapotiwe, kama ALIKIBA asapotiwe. Hivyo ndo vitu vya msingi.
Na Marioo anaisupport sana JCW. Nataka kujua kuna connection gani hapo kati ya Marioo na JCW?
JCW ni Joburg Classic Wear, kirefu chake. Ni kampuni ambayo kwa sasa inafanya vizuri. Nafikiria hata ukienda mtaani ukiuliza moja kati ya kampuni ambazo zinafanya vizuri, basi utatajua kampuni yetu JCW. Na kwa kukuaminisha we mwenyewe umekuja umeona brand zetu ziko tofauti na maduka mengi ya Kariakoo, umeona mfumo wa duka, maduka tofauti ya Kariakoo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata tukivielezea vishajielezea kabla hata hujavielezea. Ukiviangalia tu binafsi we mwenyewe kama mtangazaji, by the way umekuja hapa umeona. Nakupa mfano, unaweza kuchukua t-shirt yetu moja alafu nikakwambia uzunguke Kariakoo nzima, uiulizie bei kuanzia material, kuanzia jinsi ilivyokuwepo. Yaani ni kiufupi ni brand ambayo inaaminika, na ndio maana tunavisha wasanii wakubwa wakubwa, tunavisha wasanii tofauti, na pia kuna baadhi ya wasanii ni ambassador, lakini pia kuna watu wanahitaji nafasi pia katika hawa wasanii, but ni kampuni ambayo inafanya vizuri na ni bora zaidi. Marioo ni msanii wetu, na ndo kama mnavyoona peji yake inatangaza sana, hata katika nyimbo zake mwishoni utakuta logo yetu. Hizo ni siri za mabosi wenye wao katika makubaliano. Siwezi kujua bosi wetu anafaidika kitu gani, lakini Marioo ni msanii wa JCW na sisi tuko nyuma yake na tunaamua kumsupport, na nafikiria very soon tutaachia album. Kwa hiyo tuwe tayari kumsupport mshikaji wetu kwa kile ambacho anakifanya.
Neno moja kwa mashabiki ambao wanatutazama hapa kupitia Top Level TZ.
Yo, what's good? What up, boy? Mimi naitwa BATA Boy bwana, au sio? Karibuni sana WJCW kwa ajili ya nguo nzuri, ukitaka kupendeza. Pia unaweza kutembelea page zetu Instagram, lakini Facebook pia JCW, yani ni Joburg Classic Wear. Sisi hatubagui, uwe ni kibonge, uwe ni mwembamba, uwe ni nani, sisi tuna nguo za aina zote na bidhaa zetu ni nzuri. Mimi naamini kwamba wewe ukija lazima uwe memba kwetu. Pia ukitaka kutucheki kwenye group zetu unaweza kutucheki 0714 25 59 59, utakuwa umetisha mbaya mwanangu.